Imani bila matendo imekufa. Maana yake ni kwamba lazima matendo yadhihirishe imani yako kama ni ya kweli ama sio ya kweli. Matendo ya nje ndiyo yanatudhihirisha ya kwamba wewe umempokea Yesu, ya kwamba giza halijakufunika, ya kwamba uko kwenye njia sahihi. Lazima matendo ya nje. Wanaondoa nyusi zao, wanaweka za bandia, watu wanaweka midomo ya bandia, watu wanaweka makucha ya bandia, na wao wanasema matendo ya nje ndio yanakudhihirisha wewe umempokea Yesu wa namna gani. Kwa sababu anasema huwezi ukasema una imani tu, wewe ni mtu wa kiroho tu, alafu ukasema mimi ni mtakatifu, ni mtu wa kiroho tu, lakini yale matendo yako yanakatana na huo kiroho wako. Na leo makanisa mengi ya kiroho yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Habari njema ni kwamba tumekaribia nyumbani. Habari njema na ujumbe wangu katika wiki hili lote ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie jirani yako ya kwamba tumekaribia nyumbani. Matukio yote yanaonyesha ya kwamba tunaenda kuingia katika makao ya milele. Mwambie jirani yako, mwambie ndugu yako aliyekata tamaa ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye umejiandaa juu ya kumpokea Yesu, maana mfalme wa wafalme anarudi. Vyote vimekamilika na tunaona kwa spidi kubwa dalili ambayo alisema ya kwamba ni dalili ambayo ilimchukiza Mungu sana katika kipindi hicho cha Sodoma na Gomora pamoja na kile kipindi cha Nuhu. Pia ndiyo dalili pekee yake iliyomsababisha Mungu akaangamiza pale katika gharika akachoma akawaangamiza kwa maji, lakini pia katika kipindi cha Sodoma na Gomora akachoma kwa moto, dhambi ya ushoga. Na ndiyo leo inapigiwa debe. Serikali za dunia zinapigia debe, serikali za kidini nazo zimejichangamana zinapigia debe, na kwa namna mbalimbali wametengeneza promotion ya kisaikolojia sana. Hata wale wanapinga, lakini unakuta wanapinga katika mfumo wa saikolojia kwa namna ya kupromote ushoga. Utaona kama kuna mtu anakataa, utaona kama kuna dhehebu linakataa, lakini no, ni kwamba tu wanatengeneza hivyo mfumo wa kupromote ushoga. Nguvu ya shetani, akili ya kishetani ina namna fulani ya kuzungumza kwa ajili ya kulifanya jambo lifanikiwe. Kwa hiyo sisi tulio watu wa rohoni tuweze kujua hivyo. Unaweza ukaona mkuu wa dini anajaribu kama kupinga, lakini ukimtazama vizuri katika lugha zake na mfumo wake wa imani utakuta ni kwamba ametumwa kusapoti ushoga. Lakini hii dhambi ndiyo ilimfanya Mungu akasirike. Kwa hiyo ni mwisho wa wakati. Rafiki yangu, nataka nikukaribishe katika siku yetu ya leo ambapo tunaenda kujifunza neno takatifu. Kabla hatujaenda kujifunza nayo habari njema juu ya ujenzi wa madhabahu, tunaenda kujenga madhabahu yetu ambayo itakuwa wakfu kwa ajili ya kutumika. Kumbuka ya kwamba ili jengo tunalotumia hii ni studio ambayo inajumuika pamoja na audio. Kuna vitu vingi vinafanyika humu ndani. Kwa hiyo ndio maana hatuwezi kufanya sehemu ya huduma ya kuipeleka injili katika sehemu ambapo panachanganyikana, hapajawekwa wakfu. Bwana ameniambia tupate kujenga madhabahu ambayo Kristo atadhihirishwa kwa ulimwengu na patakuwa mahala pachanganyikane na kitu chochote. Na wewe ndio rafiki ambaye unaweza kwenda kuijenga madhabahu hii. Na Bwana ameniambia niwaambie, wapo akina mama wako Ulaya, kina baba wako Ulaya, na wengine walioko Afrika, mahala popote pale mlipo, Tanzania, East Africa, sehemu yoyote ambapo lipo. Sasa twende tukaijenge madhabahu. Kumbuka kauli mbiu ni hii, tumekaribia nyumbani. Na wewe ni shahidi ya kwamba tumekaribia nyumbani. Sasa katika siku ya leo tunalo somo ambalo litatupa neema tena ya kujifunza habari ya nyakati za mwisho. Toka usingizini. Na ndio Bwana ameniita katika ujumbe wa nyakati hizi, ni kuamshe kutoka usingizini. Vita ni kali katika injili hii, lakini hatukati tamaa, tutaendelea kuzilisha. Sasa nataka sasa twende moja kwa moja kwenda kwenye ombi. Kumbuka hizo namba za simu zinazopita hapo ndio namba za kuchangia. Changia huduma hii ili twende tukaijenge madhabahu ya Bwana kabla parapanda haijalia. Tumika na fedha yako. Funika macho yako sasa tuombe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba mfalme wa wafalme, ninakuita katika nafasi hii. Nitie nguvu nipate kulinena neno lako. Naomba fikra zitokazo kwako. Msikilizaji na mtazamaji huyu ambaye ananitazama, utupatie nguvu ya kusema tuweze kukuelewa. Nipe nguvu ya kuweza kusema ili watu wako wakuelewe. Sina nguvu, sina uwezo, sina maarifa, isipokuwa ni wewe ninayekutegemea. Mfundishe huyu mtumishi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Penzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo somo langu limejengwa katika kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu anasema ya kwamba ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja, na tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Sikiliza, tunarudia tena Isaya 60 mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama giza litaifunika dunia, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Katika mstari wa 3, na mataifa watajia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa mapambazuko yako. Katika mstari wa 4, inuka macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana wanakujia wewe, wana wako watakujia kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Sikiliza nikwambie jambo hili. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Giza litaifunika dunia, litafunika kabila za dunia. Giza, giza tena sio giza la kawaida, ni giza kuu ambalo litaifunika dunia. Ni giza gani hili linazungumzwa? Ni giza la kiroho ambalo litaifunika dunia, litafunika Wabuza, litafunika Wahindi, litafunika Ulaya, litafunika Marekani, litafunika Waafrika, litafunika Wakongo, litafunika watu pale Arusha, litafunika watu wa pale Mwanza, litafunika kabila zote za ulimwengu zitafunikwa kwa giza la kiroho. Watu hawatatofautisha kati ya jema na baya, na watu watawaza mabaya mioyoni mwao, watatenda mambo ya kiovu, watatenda mambo mabaya, kwa sababu giza la kiroho litawafunika. Bwana anasema, ananiamuru niwaambie ya kwamba ni muda wa kutoka gizani, maana muda huu tuko katika giza. Na ni kweli leo Bwana amenituma nami nimesimama niangazie dunia, maana tayari ukitazama mashariki, ukitazama Ulaya, pale giza la kiroho limefunika. Ukitazama makanisa yanayoitwa ya kiroho tayari yamemkataa Kristo na mwenendo wake. Yapo makanisa mengi ambayo yanasema yana ni ya kiroho. Makanisa mengi ya kiroho yamefunguliwa, makanisa mengi ya kiroho yamefunguliwa. Watu wanasema haya ni makanisa ya kiroho, lakini yanamkataa Yesu katika mila zake, katika mwenendo wake, katika neno lake, yanamkataa Yesu na makatazo yake. Yesu alitoa maelekezo ya kwamba kanisa takatifu lazima lizidishwe kuanzia kwenye matendo, kuanzia matendo ya nje.
Watu wengi leo wamezirika ndani ya makanisa, wanasema mimi ni mtu wa kiroho, mimi nina imani, mimi nimeokoka, lakini kiukweli wamemkataa Yesu kwa mwenendo wao, kwa mwenendo wao, kwa misingi yao, kwa mwonekano wao. Wanasema wao ni wa kiroho tu, lakini mambo ya nje Mungu hatazami. Na ndivyo ilivyo, giza limezidi kufunika dunia, limezidi kufunika makanisa. Watu ndani ya makanisa wanapeana moyo, wanatiana moyo, wanasema unajua, Mungu hatazami habari ya nje, Mungu hatazami habari ya matendo, Mungu hatazami habari ya nje. Sikiliza, giza ndani ya kanisa limeingia, hawajui ya kwamba katika Yakobo inasema imani bila matendo imekufa, imani bila matendo imekufa. Leo ndani ya kanisa wanasema ya kwamba Mungu haangalii matendo. Watu wanasema Mungu haangalii matendo, bali anaangalia imani ya mtu ndani. Nisikilize nikwambie, huko ni kumkataa Yesu na mwenendo wake na muonekano wake. Lakini yeye anasema imani unayosema unayo imani, uwezi ukasema imani ndio itakupeleka mbinguni, bali Yesu anasema imani bila matendo imekufa. Maana yake ni kwamba lazima matendo yadhihirishe imani yako kama ni ya kweli ama sio ya kweli. Matendo ya nje ndiyo yanatudhihirisha ya kwamba wewe umempokea Yesu, ya kwamba giza halijakufunika, ya kwamba uko kwenye njia sahihi. Lazima matendo ya nje, maana Biblia pia inasema mtawatambua kwa matendo. Lakini leo watu hawataki kutambulika kwa matendo. Wanasema ya kwamba mimi ni wa kiroho, mimi ninamwamini Yesu, mimi nimeokoka, lakini ukimtazama nje haeleweki ya kwamba ameokoka ama hajaokoka. Wako vice versa. Ukitazama kanisa la leo, ukitazama kanisa la leo ni kama jinsi unavyoiona dunia. Tazama wake wa wachungaji leo ni kama jinsi unavyowaona mabahamedi, ni kama unavyowaona makahaba, na wao wanasema tumeokoka, mimi ni mtu wa kiroho, mimi ni mtu wa kiroho, Mungu anaangalia rohoni, mimi ni mtu wa kiroho. Sisi hapana, tumeokolewa kwa neema. Sisi masuala ya matendo, masuala ya sheria, masuala ya matendo kwetu hayana kazi. Sikia nikwambie, utakatifu lazima udhihirishwe kwa nje mpaka ndani. Lazima matendo yawepo na imani lazima iwepo. Lakini pia ukiwa na imani haiwezi kukupeleka mbinguni. Lakini pia ukiwa na matendo peke yake hayawezi kukusaidia kwenda mbinguni. Lazima vyote viende sambamba. Na ndio maana Kristo ananiambia ondoka uangaze. Nami nimesimama hapa, nataka kupaza sauti ndani ya makanisa yaliyogubikwa na giza. Giza la kiroho limekataa mwenendo wa Kristo, limekataa sifa za Kristo, limekataa mwenendo na sheria ya Kristo. Linasema kwamba Bwana anatazama tu moyoni, hatazami nje, hatazami nje, hatazami mavazi. Watu wamechukua mawigi, wameweka ndani ya kichwa chao, wamemdhihirisha shetani na matendo yake ya nje ya kidunia ambayo hayatakiwi Mkristo kuyavaa. Sikiliza, watu wanakomboa nyusi zao, wanaondoa nyusi zao, wanaweka za bandia, watu wanaweka midomo ya bandia, watu wanaweka makucha ya bandia, na wao wanasema wanampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nataka nikudhihirishie, nataka nikwambie, Yesu anasema giza litaifunika dunia. Tazama leo giza lilivyoifunika dunia. Kanisa limechanganyikiwa kutofautisha vitu vya kidunia, kutofautisha vitu vya kidunia. Kanisa limechanganyikiwa, giza linazidi kuendelea. Nasema na watu walioko pale Ulaya, nasema na watu walioko Tanzania, nasema na watu turejee katika kweli. Giza litaifunika dunia, giza litafunika dunia. Wachungaji wameiacha kweli, wainjilisti wameacha kuhubiri kweli, na wanasema unajua, usiwaseme watumishi wa Bwana, mhubiri tu Yesu, mhubiri tu Yesu. Hayo mambo ya kuwasema sema watu, hao ni watumishi wa Bwana. Watu wanadhania kwamba kila mtu anayesema Yesu ni Bwana wanadhania ni mtumishi.
Wanadhania ni mtumishi wa Bwana. Wengine wanatumia maandiko wanasema magomvi yanatoka wapi? Maana nyinyi mnamhubiri Yesu, magomvi yanatoka wapi? Wanadhania kwamba kila mtu ambaye anayesema nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi, wanamhubiri Yesu, wanadhania ni mtumishi. Lakini nataka nikutangazie kwamba mama yangu na baba yangu, sio kila mtumishi ni mtumishi. Angalia usije ukaongozwa na kipofu mwenzako mkadumbukia shimoni. Giza litaifunika dunia. Giza litaifunika dunia. Sijajua wewe tayari mambo ya duniani umeyafanya wewe, maonekano wa kidunia umeufata wewe, maisha ya kidunia umeyafata wewe, misingi ya kidunia umeifata wewe. Lakini Bwana anapaza sauti, lazima kujitenga na dunia, ujitenge na hilo giza. Toka katika giza, enenda katika nuru, njoo katika nuru, maana Bwana anakuja na jeshi lake. Bwana ananiambia, nataka nikupazie sauti utoke katika giza hilo. Unayesema umeokoka, lazima ujitenge na dunia. Unayesema umeokoka, mavazi yako yajidhihirishe ya kwamba kweli umeokoka. Unaposema umeokoka, lazima muonekano wako wa midomo ujitenge na watu wanavyoonyesha midomo yao kule nje ambao hawajaokoka. Unaposema umeokoka, makucha yako lazima yabaki pale pale kama watu ambao wanamfuata Yesu Kristo. Imani bila matendo imekufa. Inaposema matendo ni yale ya nje. Kwa hiyo Bwana anapaza sauti, kanisa lisivaliwe na giza la dunia. Leo kanisa ukilitazama ndivyo jinsi dunia ilivyo. Kanisa liko pabaya. Kanisa limevaliwa na nguvu za giza. Kanisa limevaliwa na mapepo kwa njia ya kupotosha maandiko, kwa maana giza litaifunika dunia. Na mambo haya yanaendelea. Kanisa limeharibika, kanisa limevurugwa, watu hawaelewi, wachungaji wako gizani, hawajui cha kusema kwa wahubiri wao. Mungu akusaidie. Napaza sauti, Mungu akusaidie. Baba yangu akusaidie. Mbingu zikurehemu. Mama yangu, jitenge na dunia. Mambo ya dunia yaache. Usizilishe kuchukua mambo ya dunia ukayaishi kwenye maisha yako. Jitahidi kujitenga na dunia. Jitahidi kujitenga na giza. Hilo giza linakupeleka katika jehanamu. Ninakusihi mama yangu, unaponitazama, Yesu anasema, tazama giza litaifunika dunia. Kabila zote za dunia zitafunikwa na giza. Wachungaji nao watafunikwa na giza. Na ndio maana leo wanakufundisha, wanakuambia wewe ni wa kiroho tu. Unakuta mama hapo anaomba kabisa, ananena kwa lugha kabisa, lakini unakuta nje na muonekano wake wa nje ni wa kikahaba. Si yule mtu anayempenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana yake anasema huwezi ukanena kwa lugha inayotoka mbinguni. Roho Mtakatifu hawezi kunena kwa lugha ndani yako. Roho Mtakatifu wa kweli, kama mwenendo wa nje umeukataa, maana kinachonena ndani yako ni roho wa shetani. Watu wengi wananena kwa lugha na maneno ya kishetani, wakisema wananena kwa lugha, kwa sababu utampima mtu kwa matendo yake. Maanake kama matendo yake hayamdhihirishi Kristo ya kwamba ameokoka, anaenenda mara amekoboa nyuso, mara ameweka makucha ya bandia, mara ameweka kope, mara amefanya hivi, halafu ananena kwa lugha. Maana yake Roho Mtakatifu hawezi kuingia sehemu ambapo mwanadamu yule anayesema ameokoka halafu amemkataa nje, amemkataa Yesu kwa matendo yake ya nje. Kwa sababu hayo matendo ndiyo kipimo chako ya nje. Yale matendo ya nje ndio yanakudhihirisha wewe umempokea Yesu wa namna gani. Kwa sababu anasema huwezi ukawa ukasema una imani tu, wewe ni mtu wa kiroho tu, halafu ukasema mimi ni mtakatifu, ni mtu wa kiroho tu, lakini yale matendo yako yanakatana na huo kiroho wako. Na leo makanisa mengi ya kiroho yamefunguliwa ambayo yanafundisha ukiroho. Tafuta makanisa ya kiroho, tafuta makanisa ya kiroho. Na makanisa ya kiroho ni mengi sana leo. Lakini makanisa ya kiroho hayo yanakataa mwenendo wa Kristo, yanaukataa udhihirisho wa Kristo. Nimerudia hili somo Na kulirudia na kulirudia. Kwa maana makanisa mengi yanapeleka watu kuzimu, yanapeleka watu kwa shetani, yanawaambia watu Mungu anaangalia tu rohoni, badala ya kuelewa kwamba giza litaifunika dunia. Ndani ya makanisa sasa hivi shetani anaabudu na watu wa Mungu, shetani anaabudu na Wakristo asilimia kubwa, kwa maana wamemkataa Yesu katika mwenendo wake. Unakuta makucha huku yako hivi, unakuta nywele ziko hivi, unakuta makope yako hivi, unakuta kuna huyu mama ananena kwa lugha, anasema yuko rohoni. Kinachonena hapo ni pepo. Roho wa Bwana anaingia ndani ya mtu ambaye anaabudu katika roho na kweli. Roho na kweli ni vipi? Ni kule kukubali kuabudu katika roho, kumtumainia Yesu peke yake. Alafu katika roho na kweli, ile kweli ni matendo yako ya nje yanaukamilisha ule ukweli. Na ukisema tu wewe ni wa kiroho, unaabudu katika roho na kweli, huko ndiko maana unakuta mtu ananena kwa lugha, lakini ukimtazama nje ile kweli haipo, haimdhihirishi ile imani yake ya ndani, inakataana. Mama amefungasha vimini vimini vimini. Maana yake ni kwamba huyu ni mtu ni wa kiroho, lakini amemkataa Kristo na mwenendo wake. Na ndiyo makanisa mengi yanayowapeleka watu kuzimu. Ninataka nikutangazie mama yangu, geuka kabla parapanda haijalia. Lazima tujitenge na dunia. Lazima imani na matendo yetu vifanane. Na huwezi tu kuwa na imani peke yake bila matendo, na huwezi ukawa na matendo peke yake bila imani. Kwa lazima tuelewe imani zetu pia zijengwe katika jina la Yesu. Maana yake jina la Yesu peke yake linatosha kukuponya magonjwa yako. Imani yako hiyo umeijengaje? Ni mafuta ya upako, ni maji ya baraka, chumvi za upako, vitambaa vya upako, mpaka uende mahala fulani ndio upokee muujiza. Yesu anasema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo vyote hivi viwe vya maana katika nyakati tunazo, maana giza litaifunika dunia. Baba yangu akusaidie sana, Mungu wangu akuwezeshe, Mungu wangu akutetee, ufanye matengenezo, ufanye uamsho wa kipekee, fanya kumtafuta Mungu kweli kweli. Usiangalie watu wanavaaje, usiangalie watu wanafanya nini, usiangalie makanisa ambayo yanakusanya watu. Mtu mmoja akanipigia akasema niko kwenye kanisa, japo kuwa alikubaliana na matendo ya nje, alikubaliana na matendo ya nje, linahusu masuala ya imani, ndio maana mimi niko hapo. Hapo ni Babeli. Unapoendelea kukaa hapo, Biblia inasema umekaa Babeli, ni kwenye machafuko, sehemu ambapo wamekataana na mwenendo wa Kristo wa nje, ambapo ndo kipimo cha kwanza cha kutambua imani zao. Imani ya kwanza ni kujua nje, alafu huwezi kuwa na nje peke yake halafu ndani ujawa kuzuri. Kwa lazima vyote hivi viende sawa sawa, sambamba. Maana unapokaa hapo wamejali kitu kimoja cha ukiroho. Nataka nikwambie kwamba hapo ni Babeli. Hama, toka katika madhabahu hayo. Mungu anakuita, Mungu anatuita, Mungu anatuhurumia, Mungu anasema nasi kwa wakati huu. Katika Mathayo 24 inasema hivi: na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa duniani kote, ifanyike kuwa ushuhuda kwa mataifa, na ndivyo mwisho utakapofika. Kwamba hakuna mtu atakayesema mimi sikusikia, mimi sikuambiwa, wala sikuelezwa jambo lolote, isipokuwa kwamba injili nimeihubiri hasa mikoani Tanzania, duniani, kwenye social media, kwenye chaneli zangu hizi, nimefanya injili kwa spidi kubwa. Lengo langu nimejisacrifice, kama kukuwatamkia mpaka kutamka majina, nimejitoa, nimetamka majina ya manabii wa uongo, na nimetoa mifano hata wengine ambao sijawatamka, nimeelezea mifano za kuwatambua wanaokokota kundi kuwapeleka watu jehanamu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba jinsi ambavyo itakavyokuwa, kwamba hivi habari njema itahubiriwa duniani kote, kufanyike kwa ushuhuda kwa mataifa, ndipo mwisho utakapofika. Ya kwamba kinachofanyika hapa kila mmoja ataisikia kweli, hakuna atakayesema mimi sikusikia. Na mimi nimeyasema yote ili upate kuelewa. Giza litaifunika dunia, na tayari giza limefunika dunia.
Sio serikalini tu kidunia huko, limefunika serikalini. Leo serikali na manabii wa uongo wanashare pamoja kupotosha watu. Sheria za kidunia zinachanganyana na sheria za kidini kwa lengo la kuwakokota watu. Biblia inaelezea kwamba kama mchanga wa bahari ndivyo walivyo watu wao, lakini anasema ni mabaki peke yao ndiyo watakaookolewa. Anasema kama mchanga wa bahari, watu wangu ni wengi mno, niliowaumba ni wengi, lakini wale ambao watakaookolewa ni mabaki. Unajua ni nini? Kwa nini usiwepo katika kundi la yale mabaki? Kwa nini usiseme siko tayari kuisujudia sanamu, siko tayari kuenenda katika mambo ya kidunia, siko tayari kukumbwa na hili giza lililokamata watu wengi, iwe makanisani, iwe duniani? Kwa nini usikatae? Kataa leo, maana palapanda inaashiria kulia muda si mrefu. Baba yetu anakuja, Baba yetu anakuita. Mama yangu, mimi nimejitoa, nimejisacrifice kwa wakati ambapo sina nguvu, wakati ambapo nimeshambuliwa, wakati ambapo nahisi kabisa maumivu makali, vita yangu ya kiroho inapigwa, maisha yangu yanaharibiwa, ni kwa ajili ya kukwambia ule ukweli. Ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, usimame katika kweli. Jitenge na dunia, usikubali kufata wingi wa watu, usikubali kufata miujiza ndio kaamini hapo kuna Mungu. Usikubali kufata mambo mbalimbali yanafuatwa kwa mkumbo. Sipotoshwe. Usione wao watu wawili wanapinga ukawashangaa. Chunguza neno la Bwana ili kukaa katika njia haki. Usiabudu pasipo kujua. Huu muda tulionao ni mbaya, sio wa kuabudu kwa kutokujua. Abudu kwa kujua hapo ulipo ni mahala gani, sahihi ama si sahihi. Imani ya kweli ipo katika matendo na imani. Imani bila matendo imekufa, na matendo bila imani imekufa. Ondoka uangaze. Mimi ninaangaza kwako. Napaza sauti. Rejea katika njia ya kweli. Rejea kwenye utakatifu. Ni muda wa kumtafuta Mungu. Ni muda wa kumtafuta Bwana. Kuanzia nje na ndani, mdhihirishe Kristo. Shetani anapiga promotion sana. Mambo ya ushoga ni madhihirisho ya kumleta Yesu kwa spidi. Yesu hakuvumilia pale Sodoma. Yesu hakuvumilia, aliwaangamiza kwa hiyo dhambi. Na Mungu alisema, Yesu alisema, yatakapojitokeza kama yale ya Sodoma na kaya yale ya Nuhu, mtakapoyaona yamerejea, basi jueni ninakuja, nakuja, nakuja. Hebu takie neema. Tuko ukingoni sana sana sana. Baba yangu anakuita, maana giza limeshaikumba dunia, giza limeshaifunika dunia, kila mahala giza limeifunika, iwe ngazi za serikali, giza limefunika dunia. Tazama, viongozi wa dini wamekubaliana na matakwa na sheria na mageuzi ya dunia. Viongozi wa dini, maaskofu na watu mbalimbali wameshirikiana katika mambo ya kuenenda kupindua kanisa. Wewe uliyemo ndani ya kanisa, kuwa makini. Usikubali mafundisho tu ili mradi unafundishwa. Itii Biblia kuliko kumtii mwanadamu. Basi kwa kuwa umesikiliza ujumbe huu na umeelewa na unaahidi kumpokea Yesu na kuanza kumtafuta yeye katika neno lake, unaahidi kukataa uongo na kuukubali ukweli, unaahidi ya kwamba hautamwacha Kristo kwa njia ya neno lake, basi funika macho yako nipate kukuombea. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Amelitii neno lako na sasa Bwana ameweka nia za kukutumikia wewe. Naomba umsaidie akatii neno lako kuliko mwanadamu. Kile ambacho kimepelekewa katika ulimwengu wa leo kama ni sehemu ya mkumbo, namna ya mafundisho ya uongo, wakati wanaingiza giza ndani ya kanisa. Giza hili limeshatapakaa kila mahali. Baba, huyu mtumishi wako ameweka nia ya kulikimbia hilo giza. Naomba umsaidie kuziluka hizo nyenzo za shetani. Na mimi pia nitumie kama chombo zaidi na zaidi kila siku katika kuifanya kazi yako. Baba, ninao ujenzi wa kuijenga ile madhabahu ulioniambia kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba kanisa, naomba huyu mama, naomba huyu binti, yule baba ambaye anaweka nia kwa kutumikia kwa fedha yake, kungali nafasi ipo.
Baba, ninaomba umpatie neema sasa, tukaijenge ile madhabahu. Umbariki anapoenda kutoa sadaka hizi, mbariki anapokujaribu kwa ajili ya kuijenga ile madhabahu itakayokuinua wewe. Na wakati tunajenga, Baba, ukamkumbuke na familia yake, mkumbuke, mkumbuke Bwana. Ninaamini Yesu umesikia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Asante sana.